Jumapili njema mtazamaji, pale popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mimi ni Beldina Waliaula. Naam, kuongezeka kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani katika kaunti ya Mandera kumechangiwa na mafuriko yanayoshuhudiwa kutokana na mvua zinazoendelea kunya kote nchini. Zaidi ya kambi 10 za wakimbizi zimeundwa nchini, haswa katika eneo la Elwak, Mandera Kusini, ambapo watu 34,000 wamepoteza makazi yao, wengine 7,000 wamepoteza makazi katika eneo la Elwak. Kambi hizo zimeundwa karibu na shule na barabara kuu. Juhudi za serikali na Msalaba Mwekundu zinaendelea kwa sasa kunusuru hali za waathiriwa.
As Kenya Red Cross, we have been doing a number of interventions that was geared to a displaced population, specifically the population that were displaced around 34,000 within the entire Mandera County. As we are speaking as Kenya Red Cross, in partnership with County Government of Mandera, so far we have gone ahead and supported families that were displaced in Mandera South specifically. Now we have around 10 camps, totaling to 7,000 displaced population.
We are trying our best as a county government to respond to this disaster. About a week ago, the leadership of Mandera County has issued a press statement impressing upon the national government the magnitude of this emergency and disaster. I am very happy today to recognize the national government for finally accepting and declaring that this is in fact El Nino.
Na maseneta wamelaani namna mtihani wa taifa wa shule za upili unavyoendeshwa.